Tumekuandalia
Na kwenye Look Up Wikendi, awamu ya kwanza ya ubomozi wa nyumba kwenye ardhi ya ekari 4,000 eneo la Mavoko yakamilika.
Serikali ya Ruto imefeli, hakuna kitu inatengenezwa.
Maisha iko juu, kazi zao pia mishahara zimepunguzwa.
Yeye ametuambia mambo ni matatu. Wewe uko ready kwenda mbinguni?
Wakenya waendelea kulalamikia gharama ya juu ya maisha.
Mr. President, welcome, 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 welcome.
Rais wa Angola João Lourenço azuru nchini Kenya kwa ziara rasmi ya kuimarisha uhusiano wa mataifa haya mawili.
Sisi kwa sababu tumeona soko imekaa sana, tumesema ya kwamba tutaanza kuuza hivyo ilivyo, itamalizika tukiwa ndani.
Na wakulima walalamikia kazi duni ya soko la samaki lilogharimu shilingi milioni 280 huko Naivasha.
Karibu tuandamane hadi tamati. Habari hizi zinakujia moja kwa moja kupitia runinga yako ya Look Up kwenye Signet na kwenye kurasa zetu zote za kijamii. Utatupata at Lookuptv. Tembelea kurasa hizo ambazo ziko wazi kwa manufaa yako mpenzi mtazamaji, kuweza kutupa hisia zako kuhusiana na taarifa zetu pamoja na vipindi vyetu, nasi hatutasita kusoma baadhi ya jumbe hizo mwishoni mwa taarifa hizi. Siko peke yangu ndani ya studio, ninaye Josephine Ouko ambaye amekalia meza ya utafsiri wa lugha. Mimi utaniita Henry Tende. Tunaanza rasmi. Awamu ya kwanza ya ubomozi eneo bunge la Mavoko inaelekea kukamilika, huku afisi ya upelelezi ya DCI ikisema kufikia sasa waathiriwa zaidi ya 200 wamewasilisha stakabadhi za kuonyesha jinsi walivyopata vipande mbalimbali vya ardhi yenye utata ya kampuni ya saruji ya Portland. Huku uchunguzi wa DCI ukiendelea, ubomozi huo unatarajiwa kuingia katika awamu ya pili Jumatatu wiki ijayo.
Vijana wa eneo hili wakasalia kufanya biashara ya vyuma chakavu kwa kuwauzia wanunuzi wa malori angalau wapate riziki ya siku.
Si ni mayouth venye unaona hapa tumekuja kujirea kwa sababu hakuna job. Hii ndio ile job iko kwa saa hii, na lazima tubebe hii chuma ndio at least tupate ka kitu kakudishi.
Siku 8 baadaye, taarifa zinazotufikia ni kwamba awamu ya kwanza imekamilika na sasa kuanzia siku ya Jumatatu awamu ya pili ya bomoa bomoa itang'oa nanga. Hii ina maana kuwa kauli ya usimamizi wa Portland kupitia meneja wa mkurugenzi wake Oliver Kirubai kwamba ubomoaji utafanyika katika sehemu nyingine za ardhi yake inayokaliwa kinyume cha sheria hatimaye itatimia.
Well, one thing of course, because we are the owners of the land, it's upon us to make the right decision depending on our strategy and the utilization of the land. So we will not want someone to push us to a corner to do what they want us to do, which is not in line with the dream and the ambition of the company.
Kampuni ya Portland ilikuwa imetoa notisi ya siku 14 ya ununuzi wale wanaomiliki vipande vitatu vya takriban ekari 2000. Muda unapoyoyoka ndio hali ya Mtume Saidia inapobisha hodi. Alipofika eneo la Athi River mnamo tarehe 14 mwezi Oktoba mwaka 2023, Rais William Ruto akatoa amri kuhusu ardhi tata yenye usajili nambari 10424 ya ekari 4268 inayomilikiwa na kampuni ya uzalishaji ya saruji ya East African Portland.
Have now been cleared by the courts on the land that is adjacent to EPZ that belong to Portland Cement. My instructions are we will take either 1,000 or 1,500 of that land and make it part of EPZ here in Athi River.
Kilichofuatia ikawa ni msururu wa ubomozi wa nyumba za takriban wakazi wapatao 10,000. Waathiriwa wakasalia kulia kilio cha haki cha kumuudhi hata shetani kule akhera. Waathiriwa wakakadiria hasara si haba, majumba yakabomolewa, biashara zikaharibiwa, mifugo wakapotezwa.
Juu hata hatujui hawa watu watakaa namna gani, hawa wakimbizi hawa watakaa namna gani. Alafu njaa ni mingi, watu wako na njaa, watu wamekaa, hata ukiangalia huko.
Tarehe 17 mwezi Oktoba mwaka 2023, afisi ya upelelezi nchini DCI kwenye barua yake ikachapisha Majina ya wale ambao walitakikana kufika kwenye afisi zake wakiongozwa na mbunge wa Mavoko Patrick Makau kunakili taarifa muhimu ambayo ingesaidia katika uchunguzi wake ili kubaini umiliki haswa wa ardhi tata. Alodagail, runinga ya Look Up.
Mwenzangu kwenye meza ya utafsiri wa lugha ni Felista Adundo. Ananiuliza kwa nini nimemtaja Josephine Ouko na yeye si Josephine Ouko, yeye ni Felista Adundo. Tukisonga mbele ni kwamba mwaka wa kwanza wa Kenya Kwanza madarakani unaleta mwanga wa mfululizo wa ahadi ambazo hazijatekelezwa. Wakenya wengi wanaamini kuwa Rais William Ruto ameshindwa kutimiza ahadi zake za kampeni, huku wengi wakibaini gharama ya maisha ni mzigo mkubwa kwao kumudu. Hii leo mwanahabari wetu John Matava ametangamana na baadhi ya Wakenya kupata hisia zao kuhusu uongozi wa Rais Ruto na hali ya maisha, na hii hapa taarifa yake.
Chini ya mwaka mmoja baada ya serikali ya Kenya Kwanza kuchukua hatamu, Wakenya wengi wanahisi nchi inaenda mrama, huku wakibaini ongezeko la ushuru, deni kuongezeka na ufisadi.
Kwa saizi vitu zimekuwa bei kali, sahii pesa ina valueless, tunafanya kazi tunachoka, lakini saizi huwezi ukafurahia nini, hujafanya mambo mazuri, kufinyilia tu mwananchi wa kawaida.
Most of the things zenye wali promise hawajafanya. Walikuwa wamepromise, they sold a narrative that the government was for the hustlers, but right now the economic times have become very tough. Umeona bei ya petroli, hata kama kuna geopolitics across the world which is affecting that, it is the duty of the government to protect its citizens from such by bringing in subsidies. So in my own opinion, they have really failed.
Juu ukiangalia kama mwanabiashara, maisha ya hapo nyuma ilikuwa sawa kuliko sahi. Ulikuwa unauza sana. Sahi hata 10 bob kupata ni shida.
Licha ya juhudi za awali za kurekebisha makosa ya utawala yaliyopita, majaribio haya yamegubikwa na ukiukaji wa katiba wa kimakusudi, maneno matupu na unyanyasaji wa haki za binadamu.
Ni ya wakora tu kwa vile hawajatufanyia jambo yoyote. Unaweza ukaona hii mwananchi ametengenezewa ndio hii straightforward. Aliahidi mambo ya unga, unga inapanda. Aliahidi mambo ya magari atatengeneza mwananchi ya kawaida akuwe sawa, lakini mambo iko fake. Watu wanalala njaa. Hakuna namna. Sasa hii ni serikali aina gani? Hata afadhali wakati wa Kibaki, wakati wa Uhuru, Lakini hakuna kitu. Watu wanaona mambo vile watu wanakaa hii. Hii yote ni shida tupu hii.
Kitambo ungepata more than 20 customers, but for now wamepungua. Ama hata wakikuja wengi, kila mwenye anakuja analia. Ndio maana anasema utaserve customer kulingana na pesa yenye amekuja nayo.
Hata hivyo, Wakenya wengine wanaamini kuwa serikali imepata mafanikio kwa kuzindua hazina ya Hustler Fund, kupunguza gharama za mbolea, sera za ushuru na ulipaji wa madeni.
Maybe wame achieve some of their pledges kama Hustler Fund, but most of their promises hawajaweza kuachieve.
Naam, na hizo ni baadhi ya kauli za Wakenya hapa jijini Nairobi, huku wengi wakisema kana kwamba gharama ya maisha imepanda, wakisema serikali chini ya uongozi wa Rais William Ruto inafaa ipunguze gharama ya maisha. John Matava nikiripotia Look Up TV.
Ama kweli gharama ya maisha imepanda mno. Tukiachana na hayo ni kwamba Kenya na Angola wametia saini mikataba 11 ya kuimarisha biashara kati ya nchi hizi mbili. Katika mikataba hiyo, mataifa haya yataketi chini kujadili kurejelewa kwa safari za ndege za moja kwa moja za ndege ya Kenya Airways kuingia nchini Angola. Aidha, marais hawa wawili wamekubaliana raia wa Angola wako huru kuingia nchini Kenya bila ya hitaji la visa. Maamuzi haya yakiwa baadhi ya nyenzo za kuimarisha uhusiano wa biashara na kukuza diplomasia kati ya Kenya na Angola. Hii hapa taarifa hiyo kwa kina.
Baada ya maswali kuibuka kuhusu aliko rais wa Angola João Lourenço kufuatia kutohudhuria kwake kwa sherehe za mashujaa kama mgeni mashuhuri, hii leo rais huyo alianza rasmi ziara yake nchini Kenya akipokelewa na rais wa Kenya William Ruto katika ikulu ya Nairobi.
Mr. President, all the MOUs that we have signed today On telecommunication and ICT, on oil and gas, mining and geology, health collaboration, capacity building in public service, and cooperation in our respective diplomatic academies. These frameworks will unlock the potential of our commerce, our trade, our government-to-government and people-to-people relations.
Marais hao wakipiga hatua katika mazungumzo ya kukuza biashara na diplomasia kati ya nchi hizi mbili. Kenya na Angola wametia saini mikataba 11 itakayojenga uhusiano huu kwa manufaa ya wananchi wake. Iwapo majadiliano yataenda kama yalivyopangwa, safari za moja kwa moja za ndege za Kenya hadi anga ya Angola zitarejelewa.
We have discussed to expedite and conclude discussions on the resumption of direct flights between Kenya and Angola as a mechanism of boosting the movement of people, movement of goods, movement of services, as a way of escalating our trade numbers, which have improved significantly over the last 4 years.
Raia wa Angola nao wako huru kuingia na kufanya kazi Kenya baada ya Rais William Ruto kuwaondolea vikwazo vya visa.
We have also agreed, and I have undertaken to my brother President Lourenço, that our brothers and sisters in Angola, after the signing of the instrument today, all of them, with all passports, will now need no visa to come to Kenya.
In our return back home, we will carefully consider the possibility of extending a visa waiver on diplomatic passports as signed today and extend to other type of visas. So rest assured, Mr. President, that this is something that is not closed.
Uhusiano huo pia utashuhudia raia na viongozi wa Angola wakipewa mafunzo ya ujuzi katika taaluma mbalimbali ikiwemo utalii.
We have already 5 scholarships running. Students from Angola reported to our Kenya Utalii College last September. They are undertaking their courses. We have agreed in this meeting to expand avenues and spaces of training for citizens from both sides in the areas that we have a competitive advantage.
Aidha, Rais Lourenço na Rais Ruto wamejadili kwa kina amani katika taifa la Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Kenya na Angola zinajivunia uhusiano mwema tangu jadi, uhusiano ambao umeziweka nchi hizi mbili kama washirika wakuu katika maamuzi barani Afrika. Henry Tende, Look Up TV.
Tukiachana na ziara hiyo ya rais wa Angola nchini, sasa tupate sauti ya mwananchi naye Beatrice Kageha.
Rais William Ruto siku ya jana aliweza kuzindua mpango wa huduma ya afya ya jamii kwa kila Mkenya. Lakini je, Wakenya wote wanafahamu kuhusu mpango huu? Na je, wana maoni yapi kuhusiana na swala zima la wahudumu wa afya wa jamii?
Mi niliona tu kwa one of his comments yenye alisema anafanya universal health coverage itakuwa based in the world. In fact, hakuwa anarefer kwa Kenya, itakuwa based in the world.
Sijasikia, lakini kama iko fiti na kitu ya maana ni kuimplement.
Nimesikia jana kwa news about our health workers, eh? Health promoters, I don't know, health workers promoters, eh?
Si ndio? Kama una do na unapewa kitu ya bure, kwa nini ukatae? Sitasaidia mwenye hana do.
But jana sikufuatilia, so I'm not aware about it.
Tuseme mtoi wangu ni mgonjwa na nipewe matibabu, apewe matibabu ya bure, sio nimesaidika?
Ni idea nzuri, lakini isi ile walikuwa wanasema ile tusikuwa overcharge kwa ile tulikuwa tunatoa tena kuongezewa itakuwa vigumu sana. Maisha sasa hivi imekuwa ngumu, lakini hiyo ya health I think ni good idea.
It's beneficial. Yeah, it's an advantage.
I think this is the idea that you need to replace NHIF. Yeah, actually that one is a very good idea. And nikisema tu kwa maoni yangu, that thing is nakubaliana with the president, eh? Because actually ina cover I think every household, around many people at the same time. Actually, that one is a very good idea. Yeah, the president actually, watch and with that stuff. I support it 100%. Compared to NHIF, I'm very sure that hii ni ile yenye itaenda ku replace NHIF. So kumesikia ati wata replace the executive staffs.
Kama ni kitu itawork, itasaidia. Haya ndo maoni yangu.
Hope watasimamia hizo promises zao.
Yeah, zikuwa tu za ukweli.
If it's true, it will work. But if they're talking just for the sake of the people, it will not work. That's what I think. It will not.
Since he's our president na alisema na tuko na imani atafanya, even though wengi wanasema yeye ni msema story tu, wanaona kama ilikuwa ni story ajabu, but now we are expecting him to implement that promise.
Mtazamaji, hayo ni maoni ya baadhi ya wananchi ambao tumeweza kuzungumza na wao kutoka katika jiji kuu la Nairobi. Mimi ni Beatrice Kageha.
Tuingie Kirinyaga ambapo wenyeji wa kijiji cha Githioro, kaunti ya Kirinyaga, wameamkia kisa cha kushangaza cha mwanaume kujitia kitanzi. Kulingana na chifu eneo hilo Justus Mwai, visa vya watu kujitia kitanzi eneo hilo vimeongezeka mno.
Kwenye eneo hili shambani mwao, hapa ndipo mwenda zake alipoona heri ajitie kitanzi. Labda kama wanavyoelezea wenyeji, msongo wa mawazo haukumsaza, akaona heri aondoke ulimwenguni, apumzike salama mbali na mahangaiko ya kila siku.
Hii area ya Kirinyaga wanaume wanajinyonga sana. Nataka kusema wewe ukipata shida, tafuta wanaume wawili watatu, waambie shida yako. Ukiwaambia shida yako, hao wanaume watasuluhisha hiyo mambo na utarekebishwa.
Akithibitisha kisa hicho, chifu wa eneo hilo Chief Mwai alielezea kuwa mwenda zake amejaribu mara kadhaa kujitia kitanzi, ila mara hii akafanikiwa.
Jana nimesikia alikuwa amesema mtu anaweza tu jiua. Jambo lenye naweza elezea watu, ukisikia umesukumwa sana na mambo sana sana kwa wakati huu maisha iko juu, jaribu hata uongee na watu, jaribu hata uongee mwenye anaweza kupea ushauri.
Mwili wake umepelekwa kwenye chumba cha maiti cha Kerugoya huku familia ikianza mipango ya mazishi.
Ama kweli maisha yamekuwa juu na ni mzigo kwa wengi kumudu maisha hayo, lakini kujitia kitanzi si suluhisho. Tafuta mbinu ya kuangazia changamoto ambazo zinaibuka maishani ili uweze kuokoa maisha. Maisha ni muhimu mno. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, tunachukua mapumziko mafupi, tunarejea muda usio mrefu. Usicheze mbali.
Introducing the Kenya Trade Fair Fusion Sales Drive event in the heart of Nairobi at the Kenya National Archives. It's not just an event, it's sales generation with a remarkable return on investment. Get ready to let your booth do the talking as you study new market trends with lots of entertainment featuring traditional live bands, DJs, and artists. For vendor registration, call 0724 715 334 or 0713 907 584 or 0723 861 173.
Infinity Industrial Park is one of the largest private industrial parks located along Eastern Bypass, Nairobi, which provides modern infrastructure for smooth operations for industries and business enterprises. Infinity Industrial Park offers world-class amenities and facilities with wide roads, a police station, a power substation, fire station, public transport stage, hospital, and shopping mall. In addition, Infinity Industrial Park also offers CCTV cameras, 24-hour private armed security patrol, sewer, water, fiber optic cable, and 3-phase power connection. Added to public utility, canteen, And dining areas. Sail on the golden opportunity to invest in Infinity Industrial Park, fully serviced warehouses at a special price of 3,569 Kenyan shillings per square foot. For more inquiries, visit our website infinityindustrialpark.com.
Karibu katika awamu ya pili ya taarifa zetu. Kabla tusonge mbele, wacha ni watambue wawili watatu ambao wameendelea kutuma ujumbe kuhusiana na taarifa zetu. Jacob Mjumba unasema Kitengela inatazama habari za Look Up. Asante sana Jacob Mjumba. Mwingine hapa ni Isaac Pilenanga, Izo Pilenanga, unasema unatazama taarifa zetu ukiwa eneo la Namanga. Naye wa mwisho hapa ni Tabitha Musimamo, unasema mtu akiwa na shida aone wazee wale wako na nywele nyeupe apate ushauri badala ya kujitia kitanzi. Asante sana kwa kuendelea kuhusika katika taarifa zetu. Tukisonga mbele ni kwamba katibu mkuu katika Wizara ya Afya Mary Muthoni amewaonya wanasiasa dhidi ya kupiga siasa na masuala ya afya, akisema kuwa miswada mitatu ya afya iliyofanywa sheria na Rais Ruto itasaidia katika kuimarisha sekta ya afya nchini. Na anavyoripoti Brian Amwai, Muthoni amewataka wanasiasa kuunga serikali mkono katika juhudi zake za kuimarisha sekta ya afya nchini.
Siku kadhaa baada ya Rais William Ruto kutia sahihi miswada mitatu ya afya na kuifanya sheria ikiwa ni mojawapo ya kuimarisha sekta ya afya na kuhakikisha afya kwa wote nchini, Katibu Mkuu wa Afya Mary Muthoni amewataka wanasiasa kutofanya siasa na masuala ya afya, akisema kuwa sheria ya afya itasaidia katika kuimarisha afya nchini.
We must stop politicizing matters health.
Muthoni amesema wengi wa wanasiasa wanaeneza propaganda kuhusu swala hilo.
I know sometimes you hear many people making funny comments. I think this is not the time to politicize our health issues in this country, the health agenda of this country. The president is very clear on which direction we need to take. We as a ministry, we are very clear on which direction we want to take for the people of the country. And by assenting these bills, really, it was an indication that we are serious in whatever issues that we want to do.
Muthoni alisisitiza kuwa serikali ina nia ya kuhakikisha kuwa inatekeleza ahadi zote ilizopeana kwa wananchi.
Wamama wangapi hata wameangaliwa? Kwa sababu tunaogopa. Tunaogopa tukienda hospitali tutaitishwa pesa mingi. Chronic Illness Fund itakulipia. Sasa shida iko wapi?
Rais Ruto alitia sahihi miswada mitatu ya afya ikiwemo mswada wa bima ya afya, mswada wa afya ya kidijitali, afya kwa wote na mswada wa kuimarisha vituo vya afya. Brian Amwai, Look Up TV, Nairobi.
Asante sana mwanahabari wetu Brian Amwai. Tukisonga mbele ni kwamba wakazi wa Naivasha kaunti ya Nakuru wameibua maswali kuhusiana na mradi wa shilingi milioni 280 wa kufanikisha ujenzi wa soko la samaki la Karai. Kulingana na wakazi hao, soko hilo lilipaswa kuzinduliwa mwaka jana, ila hadi sasa ujenzi wa soko hilo lililonuiwa kuwasaidia wafanyabiashara wengi umesitishwa na kuwatia wasiwasi, na sasa kilio chao ni kwa gavana wa Nakuru Susan Kihika kurejelea ujenzi wa mradi huo.
Hii ndiyo taswira kamili ya soko la samaki la Karai la shilingi milioni 280 linalopatikana eneo la Naivasha, kaunti ya Nakuru. Kulingana na wakazi wa eneo hilo, soko hili lilianzishwa na serikali ya kaunti ya Nakuru kwa ushirikiano na shirika lisilo la kiserikali.
Hapa kulikuwa kuwe na pahali ya ambulances, kulikuwa hapa na pahali ya kuchaji hii magari ambayo inakuja ya kisasa, unaweka betri ina charge. Na kwa sababu hawa watu wetu wamegoja, tunataka kujua kwamba hiyo nini imefika wapi, na diposa tumesema ya kwamba sisi tutakaa ndani.
Soko hili ambalo liko katika barabara ya Nairobi kuelekea Nakuru linasemekana kuanzishwa kwa minajili ya kusaidia wanabiashara wadogo eneo hilo, ila hali ya soko hilo imetia wanabiashara hao wasiwasi, huku maswali yakiibuliwa kuhusiana na kiwango cha fedha ambazo zilitengewa ujenzi wa soko hili.
Hii soko ilikuwa imetengewa 280 million. Na kwa hivyo tulikuwa the first million 80 kwanza zifanye first phase.
Alafu second phase ije ifanywe. Kwa hivyo ile sisi tunataka kujua ni kwamba pesa milioni 80 zimeisha ama hazijaisha? Na kama zimeisha zilikuwa zijenge wapi hadi wapi?
Tumekaa sana na tumegojea sana, tumeigojea sana. Kwa hivyo tunataka Mheshimiwa Susan Kihika hata yeye akuje aingilie ndio tumalizie, watumalizie hii soko yetu.
Kulingana na wakazi hawa, hali ya soko hili inazidi kuharibika kuchapa kufuatia ubomozi na watu wasiojulikana. Mwakilishi wadi wa Naivasha Mashariki Stanley Karanja amedokeza kuwa ukosefu wa fedha ndicho kizingiti cha kukamilika kwa soko hili, huku akitoa hakikisho la kutafuta jawabu la jinsi fedha zilizotengewa soko hili zilivyotumiwa katika bunge la kaunti hiyo.
Huyu mtu tunataka ashikwe, awekwe ndani, arudishe ile pesa amepewa, ndio ipewe contractor mwingine aweze kumalizia hii soko.
Serikali ya kaunti ilikuwa imetenga 10 million ya kujenga ukuta ambao unaona hapa. Mimi nimestuka kusikia ya kwamba huu ukuta kutoka hapa kwenda hapo kuzunguka pale umetumia 6 million. Mimi nina shida ya kwamba 6 million tungekuwa tumejimaliza hii kitu.
Wanabiashara hawa wamemtaka gavana wa Nakuru Susan Kihika kuingilia kati na kutatua swala hili, huku akitishia kuanza kulitumia kabla ya kumalizika. Beatrice Kageha, Look Up TV.
Tudunde viwanjani. Mabingwa watetezi wa kombe la dunia katika mchezo wa raga The Springboks kutoka Afrika Kusini watakabiliana na Uingereza katika nusu fainali ya pili ya kuwania kombe la dunia la raga mwaka huu nchini Ufaransa. Mchuano huo utasakatwa mwendo wa saa 4 usiku huku mshindi akicheza dhidi ya All Blacks ya New Zealand katika fainali. Mabingwa wa mwaka wa 2008 Mathare United wamevuna ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Mara Sugar katika mchuano wa ligi ya ngazi ya kitaifa NSL. Mchuano huo wa mkondo wa 6 wa ligi ya ngazi ya kitaifa ulichezwa katika uga wa Utalii.
Walikuwa good on the flanks, alafu tulitake long sana kusettle kwa midfield.
Of course tulikuwa tuna work more na combinational play because tulijua their forward line hairudi nyuma, so we wanted to use the spaces behind their pressing line. Then of course we worked more on individual capability. That's what won us the game. Of course our players wamekuwa, some of them walikuwa kwa ile team ambayo ilishuka from ligi ya juu, and that was an emotional damage to them, but what we have really tried to do is to make them stay focused kwa ile kitu tunataka kufanya.
Anakwenda kuleta mambo tena, kwenda kuleta mali tena. Mwite Tony Odhiambo, leta pale hatari, go go.
Naam, kukamilika kwa spoti ndipo tumefika mwisho wa Look Up Weekend siku ya leo. Mpenzi mtazamaji, imekuwa fahari yetu kukuandalia taarifa hizi. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuziandaa taarifa zenyewe, akiwemo James Momanyi ambaye amekalia meza ya kuliongoza taarifa hizi pamoja na Duncan Orondo. Mimi ni Henry Tende na mfasiri wangu wa lugha ya ishara amekuwa Felista Adundo. Tunakutakia usiku mwanana, endelea kutazama runinga ya Look Up.
We value your feedback and welcome your complaints about our programming and operations. Feel free to get in touch with us through 0700 893 542.